Wamehitimu vizuri, lakini ajira hazipatikani. Ninaiomba serikali iliangalie swala hili la kuajiri watu upya. Wapo watu wanajitolea miaka na miaka, wengine wana miaka hadi 15 wanajitolea kwenye mashule kufundisha pamoja na kufanya mambo mengine, lakini hawapati ajira kabisa. Kwa hiyo nakuomba waziri ujaribu kuliangalia hili swala ili kwenye halmashauri zetu katika hizi ajira ulizozitangaza 3,200 ziweze kupatiwa uvumbuzi, kila halmashauri at least watoke watu 200 200.
Asante,
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
asante sana Mheshimiwa Nicodemus Maganga. Nilimwita Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, sasa aweze kuchangia.
Nakushukuru sana mwenyekiti kwa kupata fursa. Nami nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri na naibu wake, lakini na management yote ya wizara na taasisi zake kwa kazi nzuri ambazo wanaendelea kufanya katika wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitabase kwenye vitu viwili kuishauri na kutoa maoni yangu kwenye wizara hii. Kwanza ni chuo chetu cha utumishi wa umma, lakini vile vile mafunzo kwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaona kuna upokwaji mkubwa wa taasisi hii kufanya majukumu yake, kwa sababu chuo hiki kilianzishwa kwa ajili ya kuwafunda watumishi wa umma, lakini sasa hivi kumekuwa na utaratibu wa kawaida kabisa kwa mtumishi kuingia ofisi ya umma pasipo kupitia kwenye chuo hiki, na ndio maana tunayaona haya ambayo yako kwenye mitandao. Utaona si dhambi sasa hivi kuona document ya serikali ambayo imeandikwa siri kwenye Instagram. Tunaona kabisa unaingia kwenye ofisi ya mtumishi ya umma, mtu amevaa kama anaenda disco, ni kawaida kabisa, kwa sababu wameacha kukitumia ipasavyo chuo cha utumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla hapo zamani alikuwa mtumishi yoyote ili aanze kazi ni lazima apite kwenye chuo hiki kufanyiwa induction program. Kwenye induction program ile utaelezwa namna ya mipaka yako kwa nafasi yako, bosi wako umheshimu vipi, mipaka yako inaishia wapi. Sasa hivi hata ugomvi mwingi kwenye taasisi mbalimbali ni kwa sababu watu hawapikwi kwenye hiki chuo. Mtu anaona hiki jambo hili napaswa kufanya mimi pasipo kufanya huyu. Kwa hiyo mgongano ni mkubwa. Ni lazima wizara ikipe msisitizo chuo hiki kuwafunda watumishi wa umma, la sivyo vitu vya kwenye mitandao na tabia za ajabu ajabu za kwenye utumishi wa umma hazitakoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii kwenye hili swala la training tunaona TAMISEMI wanaajiri, wanapeleka watumishi wao chuo cha Hombolo. Chuo cha kodi wakiajiri wanapeleka watumishi wao chuo chao cha kodi. Wakiajiri bandari wana chuo chao cha bandari. Kila taasisi zina vyuo vyao, lakini kule wakienda ukiangalia program wanazozisoma si za utumishi wa umma, wanasoma program za kama job description zao. Kama bandari utakusanyaje kodi, utafanya hivi. Hombolo vile vile wanafanya hivyo. Sasa utumishi wa umma haupati fursa ya kuwafunda wale watumishi wa BF vipi kwenye nafasi zao. Kwa hiyo niombe coordination ndani ya serikali, hawa watumishi wanavyowekwa kwenye hivi vyuo, kama wakiwa Hombolo mfanye coordination, mchukue chuo hiki kina wataalamu wengi, waende wakawape training ya utumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili, mafunzo kwa watumishi. Ni mashahidi humu ndani, ili gari hata iwe nzuri ni lazima ufanye service. Unakuta mtumishi wa umma anakaa 5 years haendi hata kwenye mafunzo. Mambo yanakwenda yanabadilika, teknoloji zinabadilika, ni lazima mafunzo yawe si hiari, yawe ni lazima, na wawepo na program maalum kila baada ya muda fulani watumishi wao wanaenda kwa kupokezana kupata mafunzo mafupi ili kuwajengea uwezo. Tukifanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutapunguza matatizo mengi ambayo yanawakumba watumishi wa umma na utumishi hivyo. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri, ni lazima uwe na wivu na utumishi. Utumishi wowote ndani ya nchi hii uko chini yako, whether unatoka kwenye idara nyingine, wizara nyingine. Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha kuna coordination ya kutosha Hata kama TAMISEMI wanaajiri, lakini wale wakishaajiriwa ni watumishi wa umma, lazima wafanye kazi kwa kufuata misingi ya utumishi wa umma. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo kwa mchango wako mfupi lakini imeeleweka. Nilimwita Mheshimiwa Halima Mdee, wakati huo Mheshimiwa Amandus Julius Chingwile anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru na mimi niungane na wote ambao wanazungumzia utumishi wa umma, wanazungumzia wafanyakazi wanapoajiriwa, swala la umri, kusema umri miaka 25, wakati wabunge wengi hapa wanasema tuangalie wale ambao walikuwa wameshaanza kujitolea, then nadhani itakuwa hai make sense. Kwa naamini waziri wakati anajibu yale masharti ya umri yatakuja kutolewa kulingana na mazingira yetu. Lakini la pili, mheshimiwa, yamekuwa yakizungumza masuala mengi sana kuhusiana na kustaafu. Waziri Jenista atasema yeye anahusika na watumishi wa umma, lakini vile vile atasema masuala ya kustaafu yako Wizara ya Vijana kwa sababu inasimamia mifuko. Lakini ni ukweli mheshimiwa, nimesema mtumishi anaanza pale anapoajiriwa, pale anapofanya kazi, pale anapostaafu. Sasa unapokuwa na mtumishi sasa hivi yuko kazini, halafu ajui mustakabali wake baada ya ajira, akiwa mtu mzima, wakati viungo vya mwili vimechoka, hana uwezo wa kufanya kazi, hiyo si sawa. Na kwa sababu serikali ni moja, ninatarajia kabla Mheshimiwa Jenista hajajibu, waziri anayehusika na mifuko atueleze Watanzania hali ya mifuko ya umma ikoje. Jana kazungumza Mheshimiwa Bulaya hapa, kasema tathmini iliyofanyika inaonyesha mfuko wa PSSSF uko below average, una hali mbaya, unatakiwa kwa wastani kwa kiwango cha chini iwe 40%, leo iko 22%. Tunataka mtujibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepitia taarifa ya CAG kidogo. Shirika la reli kwa mfano, shirika la reli unaambiwa makato ya mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma ya thamani ya shilingi bilioni 99.6 hayajapelekwa PSSSF. Yaani kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2021 watumishi wa shirika la reli, shirika la umma, makato yao hayajapelekwa. Hivi mtasema hamtaki kujibu? Leo tunajenga reli ya SGR. Reli ya SGR ikikamilika na matawi yake yote ambayo hii shirika la reli ndio linasimamia, itaigharimu taifa shilingi trilioni 32 SGR na matawi yake yote. Hivi kweli tukiwaambia kwa nini msiwajibiki kutoa taarifa hapa ili watumishi wa nchi hii wajue hali yao? Nataka waziri wa kazi ukija hapa, hii ni serikali, tunazungumza na serikali. Mmelipa trilioni 2.1, hatifungani, sio kesh. Tunataka ile trilioni 2.58 iliyobaki ilipwe sasa, mfuko uwepo kwenye uhai. Mheshimiwa Jenista, niliwahi kuuliza hapa kwa sababu mfuko huu unalipa wale wafanyakazi kabla ya mwaka 99 waliokuwa wachangii.
Kwa hatushangai wabunge wanavyosema wastaafu wanastaafu, mafao yanachelewa kwa sababu lile kapu halina hela. Huo ndio ukweli. Kwa tunataka mheshimiwa tujibiwe. Hichi kikombe ulikikimbia ulivyoondoka hiyo wizara, hichi kikombe tunataka kijibiwe leo na serikali, kwa sababu tunazungumza na serikali. Hilo la kwanza. La pili, wakala wa ndege, Mheshimiwa Jenista, wakala wa ndege huko chini yako ATCL wanasema sababu ya kushindwa kufanya kazi ni kwa sababu wanawalipa wakala wa ndege tozo ya kukodi na pesa ya marekebisho ya ndege, ukarabati wa ndege, na wanasema zimelipwa bilioni 159. Wanasema hivi, wanawalipa nyie fedha za ukarabati, lakini ikija kwenye ukarabati hamtoi pesa. Mheshimiwa Jenista, ukurasa wa 41 wa hotuba yako inasema wazi kabisa.
Unaongea na kiti eh?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naongea
Unaongea na kiti.
na wewe ndio.
Usimwadress waziri.
Huko na muadresi Mheshimiwa Jenista Mhagama, unasimamia wakala wa ndege. Kwenye mipango yako ya mwaka huu unasema wazi kabisa mtafanya matengenezo ya ndege ya viongozi wakuu, utafanya matengenezo ya ndege ambayo ni aina ya Fokker 50. Hakuna ndege yoyote kati ya hizi ambazo ni zile ndege 16 za ATCL. Ndio mzizi wa fitina huko hapa. Sasa nataka ukinijibu uje ueleze kwa namna gani zile fedha ambazo kwa kile ambacho kwa kawaida imeki mantiki mmekodisha ndugu zenu shilingi bilioni 159 ambazo kati ya hizo bilioni 59.4 ni za matengenezo ya ndege. Kwa nini mnaliachia shirika la ndege likarabati na kufanya matengenezo ya ndege zake peke yake? Lakini mwisho na sio kwa umuhimu, tunaambiwa kwamba, nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Nilimwita Mheshimiwa Amandus Julius Chingwile, wakati huo mchangiaji wetu wa mwisho atakuwa ni Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa nafasi. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya kwa ajili ya kuboresha maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, dada yangu dada Jenista Mhagama, na naibu waziri Mheshimiwa Deo Ndejembi. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri. Na mimi ni mjumbe wa kamati ya utawala na serikali za mitaa. Yako mambo mengi tumewashauri, lakini tumejadiliana nao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijielekeze moja kwa moja kwenye upungufu wa watumishi. Kwenye jimbo langu la Nachingwea kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye elimu ya msingi mahitaji ni watumishi 1319, walioko ni 788, upungufu ni 531. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye elimu sekondari mahitaji ni 786, walioko ni 412, mapungufu ni 374. Na afya vile vile, Mheshimiwa, na eneo la utawala kwa maana ya maafisa watendaji wa kijiji na wakata. Mheshimiwa, eneo hili Mheshimiwa Waziri, tulitolee macho kwa ukubwa wake, na hasa maeneo haya ambayo ni mikoa ya mipakani, Lindi, Mtwara na maeneo mengine. Twendeni tuyape kipaumbele cha maksudi kabisa. Na hapa ndipo tunapokuja sasa kuona namna ambavyo wenzetu wanaoomba kwa mfumo huu wa mtandao, akipangiwa kwenda Nachingwea anasema niko tayari, lakini akifika baada ya miezi mitatu, baada ya muda, anasema sasa baba ni mzee kweli kweli, amezeeka baada ya mwaka mmoja.
Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani. Anachagua kwenda Nachingwea ni kwa sababu nafasi iko Nachingwea, lakini akishapata cheki namba basi anakumbuka sasa, kumbe naweza nikaomba. Sasa sheria ipo na inamruhusu yeye kuomba uhamisho baada ya muda fulani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili mimi ni shauri serikali yangu tuone namna ambavyo tutatoa kipaumbele kwa wale wenye sifa ya kufanya hizi kazi wanaotokea kwenye maeneo haya, na hii itatusaidia wale vijana wako. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii imejaliwa wasomi kweli kweli, katika kila kata, kila wilaya wasomi magraduate ni wengi kweli kweli wapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni serikali tu kuweka utaratibu mzuri wa kuwatumia hawa magadueta ili tusipate upungufu huu kwa sababu ya watumishi wengine kuhama. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni kwa wale makaimu. Nilitoa taarifa hapo kwa mbunge mwenzangu, sasa naona nilielekeze hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano halmashauri yangu ya wilaya ya Nachingwea ziko idara na vitengo vinne, kuna makaimu. Lakini kibaya zaidi Mheshimiwa Mwenyekiti, yuko kaimu ana kaimu zaidi ya miaka 11. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii haikubaliki. Sasa hapa utamleta sasa mtumishi ambaye wewe umeona ana sifa kutoka eneo jingine. Huyu mtu nimesema hapa, tunampa ugonjwa wa sonona, tunamsababishia presha na magonjwa mengine yasiyoambukiza. Hii si sawa. Na kama ni vetting, tunamwacha miezi 6 ya kisheria, anakwenda mwaka, anakwenda miaka miwili.
Mheshimiwa mbunge, ni vizuri hilo jina ulilosema na kaimu miaka 11 ukawapatia pia mawaziri baadaye.
Mheshimiwa, nitafanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitafanya hivyo. Unapomletea sasa mkuu wa idara kutoka eneo jingine na yeye awe chini yake, kwa kweli unamwacha kwenye mazingira magumu sana huyu mtumishi. Hii si sawa na haikubaliki. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo yako nimeyapokea, nitafanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni juu ya wastaafu. Kuna swala la uhakiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni kizungumkuti. Kila mwaka wanakwenda kuhakikiwa mkoani. Ni jambo jema kuhakiki kama wazima au la, lakini swala la kutoka huko vijijini waliko kwenda mkoani, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili ni gumu, na hawa wastaafu walio wengi hali zao ni ngumu kweli kweli. Hapo waheshimiwa wabunge wenzangu wamesema. Waheshimiwa wabunge wenzangu wamesema hapa.
Taarifa Mheshimiwa Kuchauka.
Nilikuwa nampa taarifa mwongeaji. Hili swala la kwenda kuhakikiwa mkoani limekuwa ni janga kwelikweli. Mtu anatoka kijiji, kwa mfano Mpigamiti, kilomita zaidi ya 30, aje Liwale mjini kilomita 50, atoke Liwale mjini kwenda Lindi ambako ni kilomita 360. Huyo mstaafu huyo ana umri wa miaka 80 au mwingine ana miaka labda 75 hivi. Unamtakia kweli maisha mema? Na mzigo huu. Kwa hiyo nampa taarifa, anachokisema ni sahihi kabisa kwamba huu mzigo tunaubeba sisi wabunge.
Mheshimiwa, unapokea taarifa?
Naipokea kwa mikono miwili Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii si sawa, na bahati mzuri hawa wastaafu wamechoka, walio wengi wamechoka sana. Tuone namna ya kuwawekea mazingira rahisi sehemu ambazo ya kuhakiki wanaweza kufanya kule halmashauri, lakini pia tunaweza tukaboresha kwa namna nyingine ambayo tunaona inafaa zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni kwenye hizi ajira mpya zinazotolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili nalo ni tatizo jingine. Tatizo sio kupata ajira, tunajua na tunaiheshimu sana mamlaka, lakini kubwa zaidi ni ipongeze serikali kwenye eneo hili kwa kutoa hizo ajira. Kazi kubwa hiyo mmefanya, tunawashukuru. Lakini ni namna gani hawa vijana wanakwenda kupata hizi kazi? Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kizungumkuti, na huu mfumo wa ajira kwa maana ya kuomba kwenye mtandao si rafiki, na hasa kwa wale vijana walioko vijijini. Huu mtandao una changamoto. Unaweza ukakaa wiki mzima bado wewe unaendelea kuingia online na mtandao hausomi, badala yake hata muda wa kuomba hizo nafasi umeshapita. Tuone namna tutakavyowasaidia hawa vijana kweli wa Kitanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, wako wabunge hapa wamesema ni vizuri sasa tukaona mgawanyo mzuri kwa kutumia wilaya, majimbo, namna tutakavyoona inafaa ili kila kijana Mtanzania aweze kunufaika na hizi ajira zinazotoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine la mwisho, nipongeze sana wenzetu wa TASAF na hasa kwenye ile miradi ambayo wameitekeleza, wanafanya kazi nzuri.
Wanafanya kazi nzuri sana, hasa kwenye miradi. Nimesema mimi ni mjumbe wa kamati na tumeona miradi mingi inapendeza kweli kweli. Tumekwenda Zanzibar, kazi nzuri tumeiona. Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako ya TASAF, mimi nawapongeza sana. Kazi hii nzuri iendelee, lakini pia sasa mtolee